Leo nimefanya uteuzi wa majaji. Pamekuwa na upungufu wa majaji nchini. Nimeona wengine wamestaafu. Kwa hiyo nimeamua angalau kuanza kujaza nafasi na tutaendelea na process hiyo. Kwa hiyo nimewateua wafuatao kuwa majaji wa Mahakama Kuu. Wa kwanza ni Bwana Ilivian Claudi Mgeta, Bwana Elinaza Benjamin Ruvanda, Bwana Mustafa Sian, Bwana Joel Paulo Ngwembe, Bwana Steven Murimi Magoiga, Bi Makurata Kajetan Banzi, Bi Butamu Philip, Bwana Tadeo Mwenempazi, Bwana Yose Joseph Mlyambina na Bi Agnes Zefania Mgeyekwa. Kwa hiyo hawa 10 watakuwa majaji wa Mahakama Kuu na tarehe ya kuapishwa itapangwa baadaye mwishoni mwa wiki itakayoanza kesho. Lakini pia nimefanya uteuzi mwingine. Nimefanya uteuzi wa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, atakuwa Dr. Evaristo Emmanuel Longopa. Nimeteua pia naibu mwendesha mashtaka, yani deputy DPP, atakuwa Bwana Edison Athanas Makaro. Nimeteua pia wakili mkuu wa serikali, Solicitor General, atakuwa Dr. Julius Clement Mashamba. Nimeteua pia naibu wakili mkuu wa serikali, yani Deputy Solicitor General, atakuwa Dr. Ali Possi. Hawa wote kama nilivyosema watapangiwa siku ya kuapishwa wiki ijayo.